Mchezaji mwingine kwenye ramani ya soka asingekuwepo.
Kuna kipindi
Kwa ile umetoka kucheza, watu wanakuzomea, wanafanyaje, lakini bado endelea kupambana mpaka unakuwa shujaa tena.
Sema unajua kwa umri wake kwa kulinganisha na kizazi hiki, wakati ule anapitia magumu Yanga, ulikuwa bado mdogo sana.
Sana sana.
Ile courage ile ulikuwa unaipata kwa wazazi, washikaji au wewe mwenyewe tu uthubutu wako tu kwamba mimi bwana, mimi liwalo na liwe, lakini mimi na malengo yangu?
Ile ukweli tu ni wazazi.
Ah, wazazi.
Yaani kwa sababu nilikuwa naishi nao. Mimi toka nacheza Yanga unajua mimi naishi na wazazi. Yaani niko Yanga lakini niko naishi na familia kabisa.
Aha.
Nyumbani unatoka kwa wazazi,
Naishi nyumbani yani matusi yote ninayokula yale wanayaona.
wanaona pengine.
Ni wazazi ndio wamenipa moyo mpaka nimefikia hapa.
Akina mzee Pigodi.
Wazazi kiukweli. Wala nisidanganye.
Sasa kwa sababu mechi iliyopita watu washakuzomea, unakuja mechi nyingine mwalimu kakupa jezi ule. Hivi ukitazama jukwani unachoona akilini inakuja kitu gani?
Na watu wengi unajua waamini, walikuwa wajui. Mimi mtu ambaye alikuwa ananipa sana confidence ni Minziro. Kipindi mimi naingia Minziro ndio alikuwa na Blants nakumbuka.
Ah.
Kipindi kile
Ernest.
Na Brandt.
Hiyo ndio amenipa sana. Japo nilivyoingia nilimkuta ile kocha anaitwa Setifu sijui. Yule wa kwanza yule sijakaa naye sana yule. Lakini Blants ndo nilikaa naye kwa muda mrefu. Ndo nilikuwa nakula sana matusi ile. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa ananipa sana Minziro, ananipa sana nini? Ananiambia Simon, sisi tunakuchezesha tunaona una kitu. Lakini achana na mambo ya jukwani.
Achana ya huku jukwani wewe, huku jukwani.
Na hapa tuko na mzungu, na mzungu mwenyewe anasema wewe una kitu fulani tofauti, ndio maana anakupa nafasi. Kwa hiyo kadri unavyozidi kukosea basi ndio utakuja utajifunza na utapatia.
Ndivyo unakuja kujifunza.
Kwa sababu nilikuwa nacheza na wakubwa kipindi kile kina Cannavaro captain ndo ananipa moyo yani, ananiambia cheza tu wala usiogope.
Moyo.
Lakini wale wale waliokuzomea kuna siku moja alikuja na kifurushi cha mchele. Kwa hiyo humo humo watu wanakuzomea, kuna mwingine mwamba alitoka Sumbe huko na mchele wake safi.
Kweli. Yani kweli. Mpira ndio ulivyo.
Kwa hiyo mle mle sio kwamba watu wote wanaweza kuchukia kwa hapo na nini wengine.
Mpira ndio ulivyo.
Mpira ndio ulivyo.
Mpira ndio ulivyo.
Na ilikuwa mechi ya
Lakini makelele yale ndio amenifunza kama anavyosema Blaza, amenifunza sana yani. Yani yalikuwa yananiumiza lakini yamenifunza kitu fulani kikubwa kwenye maisha yangu. Kikubwa sana, na nafikiri sio mimi tu, hata wachezaji wengine. Mimi nafikiri changamoto sasa hivi hamna, ile mkuta Mzize kidogo hapa kati.
Clement
Na nani golikipa huyu?
Mshere.
No, not Mshe, huyu nani mrefu, achana na nani huyu? Ilimkuta hapa kati.
Wa timu gani?
Huyu mrefu wa Yanga sasa hivi amekuja, alienda Singida akarudi.
Metacha.
Metacha ilimkuta lakini sio kubwa sana yeye.
Metacha Mnata.
Nayo ndio hiyo, lakini inaingia kwenye akili. Sasa kama ukisikilizia inakutoa mchezoni.
Inakutoa mchezoni. Lakini nilifunza, wala silaumu kwamba walikuwa wanipenda, walikuwa wananipenda, ndio maana walikuwa wanataka nifanye kitu fulani kikubwa.